The playlist.
Back to back ngoma mbili, ya kwanza umesikiliza One Time, then ya pili umesikiliza Up in the Air. Inakuwaje Rosa REE Barida?
What's up, what's up, what's up?
Uko sawa? You good?
Niko fresh. How you doing?
I'm good, I'm doing fresh. Niko sawa.
Asante sana.
Sawa, karibu kwenye show la Kibabe The Playlist.
Super, asante sana.
Zimesikika ngoma zako hapa mbili back to back, imesikika One Time, imesikika Up in the Air. Kitu gani kimekuja kichwani faster faster?
Yeah. Kwamba niko up in the air.
Oh yeah?
Yeah. So what's up?
I like that attitude. Ya kinyama sana.
Yeah. Kabisa.
Tone ile ile ya moto sana, tone hiyo.
Yeah. Yeah, Tony.
Unajua your tone is something.
Yeah, you say it every day. It's crazy.
Eh.
Yeah, thank you.
Unajua tone yako ni ya kitajiri sana eh?
Asante. Shukran, boss.
Ya moto sana. Sawa, boys and girls, ladies and gentlemen, tuko na Rosa REE kwenye The Playlist. Tunapiga naye mastori kibao. By the way, Do utakuja utaisikiliza kwa mara ya kwanza right here 100.5 Times FM.
Yeah. Down.
Sasa Rosa REE, situation yako sasa hivi it's official, hauko tena na NAVYKENZO, yeah?
Yeah. Yeah, sipo tena the industry.
I mean, yes, the industry.
Yeah. Sipo tena the industry kutokana na kuwa mkataba wangu umekata, umeisha. Regardless of that, I'm really grateful kwa vile walivyochangia kwenye maisha yangu ya mziki na career yangu kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo, yeah, I'm really grateful.
Yeah.
Big up sana kwao. Ila lazima pia kazi ziende.
Yeah, definitely.
Ndio maana tukaamua kutoa Doll na Lufa pale Wanene Studios.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya mkataba umeisha, sio kwa sababu ya issue zingine.
Yeah. Hapana. Of course issues zilikuwepo.
Okay.
Issues ziko everywhere. Everyone has issues, lakini mimi I didn't let any issues get to me kwenye business side. Kwa hiyo business wise ni kwa sababu mkataba umeisha ndio maana tuko pamoja tena.
Issues ziliweza kuwa kubwa to the extent kwamba hamwezi tena kufanya kazi.
Hapana, ndio maana nikasubiri mpaka mkataba ukate.
Okay.
Otherwise ningeondoka zamani.
Ni wewe ndo ambaye ulikuwa hutaki kurenew, yeah.
Sababu issues, definitely renewal ni maamuzi ya kampuni. But mimi sikutaka kabisa kulaza damu, kwa hiyo I just had to work. Yeah.
Okay. Lakini mko cool, mko fresh kabisa, nini barida.
Kabisa, kabisa, kwa sababu hata ukiondoa the work part, the business side, tulikuwa na relationship ambayo ni ya kifamilia na ni kama marafiki kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi.
Last time. Definitely. The love iko hapo.
Mziki ni kazi ambayo inahitaji vibe. Kama huna good vibe na mtu huwezi ukafanya naye kazi kabisa kwenye mziki.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa na good vibe, so hiyo bado ipo. Ila the business side mkataba haupo tena.
Okay. Okay.
Umeisha. Yeah.
Lakini unaweza ukaenda ukarekodi the industry kama kawaida kama msanii mwingine.
Definitely. Kwa sababu ile pia ni biashara yao on their side.
It's possible.
Nikienda nikiongea nao, what do you guys think? Yeah, I think it can be done.
It can be done.
Yeah.
Na hizi ngoma ambazo nimecheza hapa back to back, nilikuwa najiuliza una mkataba ulikuwaje?
Yeah.
Ulikuwa kwamba hizi ngoma ukija kama hivi haupo.
Hizo ngoma ni mali ya the industry.
Kwa wewe hauruhusiwi kuperform au kufanyaje, kufanya nayo chochote?
Ni mali ya the industry in the sense that kama na makubaliano nao, of course they let me use it.
Okay.
Lakini pia mimi, of course, it's my song. Ila ni mali yao.
Okay, sawa.
Yeah.
Na naona pia hata hauna channel ya YouTube ya kwako. Video, Lakini sasa hivi the content ya hizi ngoma ziko kwenye channel ya The Industry.
Nayo sasa hivi. Yeah. Zipo kwenye channel ya The Industry.
Ilikuwa ni sehemu ya mkataba?
Yeah.
Ilikuwa inakulazimisha lazima content yako iende kule?
Iwepo kwenye the industry, yeah.
Okay.
Yeah.
Did that affect you in any way?
Not really. I can't, okay, it could have. Lakini it's okay. It's allowed kwa sababu it's their business. Kwa hiyo siwezi nikaingilia nikasema tubadilishe terms of their business kwa sababu sio biashara yangu, ni yao.
Okay.
Yeah.
A little bit ni ilikuwaje mpaka ukaingia the industry? Kwa wale ambao like a little bit.
Oh, okay.
Yeah.
In the beginning nilikuwa na fanya kazi na MDB, nilikuwa under MDB.
Yeah.
But afterwards nikamtafuta Nahreel nifanye naye ngoma moja.
It was you ndo ulimtafuta.
Yeah. And when I went to Nahreel kufanya naye ngoma moja, akapenda what I was doing. Akapenda, akasema kwamba nina kipaji sana na they want to open a label, so they want to sign me. Yeah.
That's it. Sawa.
Yeah.
Mi nimesikia story nyingi. Niko kwenye industry. Sawa, eh?
Okay.
So I know stuff. Nataka kusikia kutoka kwako, sawa?
Okay. Right.
Is it true kwamba like kulikuwa na some sort of malalamiko on your side, like sio yani like nyie sasa wewe pamoja na Wildad labda na wengine, kwamba kama vile NAVYKENZO wao wanajipush sana, wao wanawekeza sana nguvu sana kwao and forget, wana kama wanawasahau hivi nyie, ndio ilikuwa ni sababu hiyo kweli? Is it true?
Sasa mimi nawaelewa nyie wote.
Right.
Yeah.
No, kwa sababu kama umesikia hivyo, it's someone's opinion definitely from whoever you heard it from. Lakini mi I believe ni kazi yako ndio inakutambulisha wewe. Kwa hiyo hata mimi nikiwa pale the industry siwezi nikakaa nikalala nika expect Navy Kenzo wanipush. Siwezi nikakaa nikalala nika expect Nahreel ndio mwenye lebo, yeye ndo atanikumbusha kufanya kazi. Umeelewa? It can't work like that. You have to push yourself. You have to push Nahreel to do your songs. You have to push Nahreel kwamba na idea hii, I think we should do this. What do you think about this? Na kitu fulani on the table, what do you think? Kwa hiyo hata kama they own the label, they can't do everything. You have to think for yourself. Lazima uwaze wewe mwenyewe ideas zako.
Yeah.
Yeah, they help you push.
Na wakati ulivyokuwa na reach out, hiyo nafasi ilikuwepo like kusikilizwa, kuja na hiyo idea vinafanyika na nini?
Yeah.
Manake nje ya the industry, yani kati yenu huku mtaani kuna maneno mingi sana, like kama vile inaweza kaenda na idea ngoma haitoki, ngoma inakaa ndani na nini na nini na nini. Then nikiangalia situation I'm like inaweza ikafika kweli to that extent.
Yeah. Kwamba yeah, unaweza ukawa na idea upeleke mezani and isifae for that moment au kwa muda ule. So those things happen kwa sababu idea lazima iwe discussed na team nzima ya the whole industry. Sio Rosa Ree, the industry ilikuwa sio Rosa Ree pekee au Navy Kenzo pekee, ilikuwa ni team kubwa ambayo ilikuwa inatakiwa kudiscuss kazi zote. So ukipeleka idea inaweza ikapass au isipass. So pale ilikuwa ni kwamba ukipeleka idea you discuss, is it good for the management, is it good for you, then inatoka. Yeah.
Okay, I like that. Sawa.
Yeah.
Umefanya ngoma na Lufa. Lufa yuko wa Nene Entertainment.
Ndio.
Kwa hiyo kuna chances zote zile like right now unaweza kaanza kuannounce anytime soon kwamba upo under Wanene Entertainment, au ni umeenda tu kufanya ngoma kwa sababu Lufa tu ni producer and that's it?
Nilienda tu kufanya ngoma na Lufa.
Okay.
Sikuenda kutafuta label or anything like that.
Yeah.
So
Wanaweza kawa wamekugusa pia.
no. Lakini if it happens tutaongea kwa sababu yote hiyo ni makubaliano, ni business. So, yeah.
Oh yeah? I like that. Sawa. Mwaka jana, it was mwaka jana, yes, last year.
Yeah.
Wakati BABUTALE anamuwish birthday Nahreel na wakati Diamond naye anamuwish birthday Nahreel, walitumia video clip ya ngoma yako One Time kumuwish birthday Nahreel, lakini hawakuishia pale.
Yeah. Yeah.
Wakasema kuna potential unayo, kuna kitu unacho, na wakakutumia kwenye show yao ya Wasafi something by the beach huko na nini ili happen na nini.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia ile caption ya Diamond, you see there's something, kuna kitu amekiona kwako.
Ndio.
Now that hauko the industry na ngoma yako hii do mpya ipo wasafi.com, kuna chances zote zile imeongea like probably kuwa under Wasafi or something?
Hatujaongea about it. Lakini I'm open to anything as long as ina manufaa kwangu na ina maslahi kwangu. So but hatujaongea anything.
Oh yeah.
Yeah.
Ile nini niseme, zile caption zao, yale maelezo yao by that time waliongea vile kwako kama ndo msanii ambaye ulikuwa unaingia kwenye game, kwenye industry na ukapata recognition kama hiyo kwa watu ambao they've been kwenye game kwa muda, ilikuambia kitu gani?
It was really big. It was really big kwamba mtu kama Diamond anaweza akaangalia nyimbo yangu akasema ni kali, BABUTALE akaangalia akasema ni kali. Hata Joh Makini and Khaligraph Jones wote walikuwa waliangalia nyimbo yangu wakasema it's dope.
Yeah.
So these things ilinipa mimi encouragement ya kuwa, yani nikaona kwamba na matumaini kwamba I'm doing the right thing, kwa sababu kama ninavyosemaga every day, nilivyoanza mziki wa rap kila mtu aliniponda akasema siwezi.
Yeah.
Kwa hiyo this gave me a lot of courage ya kuweza kufanya kupush to the next level.
Na kwenye One Time umespeed sana hizo vitu, yeah?
Yeah, man.
Umemchana jamaa.
Kabisa.
Hatari sana. Then ika happen remix ya One Time na Khaligraph Jones.
Exactly.
Ulifanya some sort of media tour Nairobi, Kenya.
Ndio.
Mchongo ulikuwaje commit na Khaligraph Jones na remix ikatokea na nini? Khaligraph kuja kujump kwenye ngoma yako na kufanya remix is not a joke.
It's not.
Sio kitu cha rahisi rahisi tu hivi, yeah.
Yeah. True. It was dope. It was nice. Mimi I didn't believe kwamba kwa nyimbo moja naweza nikakubalika vile, nikapata mpaka endorsement na Belaire. So it was really big for me kwamba one song. Ndo maana my next song ilikuwa inaitwa Up in the Air, kwa sababu nilifeel like damn, I'm up in the air, everything nafanya inaenda up. So it was nice.
Oh yeah, sawa. Baada ya kupata hiyo deal kubwa ya Belaire, umekuwa Black Bottle Girl. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana. I'm not sure kama hizi umekutana nazo, but mi nakutana nazo.
Okay.
Watu they're like, mbona tumeona Rick Ross amempost Hudda, amempost Diamond kuwatambulisha kama wana ni image ya Belaire, Black Bottle and stuff like that. Lakini wewe ni mtu ambaye una hilo deal, una hiyo endorsement, lakini kama vile hautokei utokee huko. Na again pia sasa hizi ni views za watu.
Right.
Kwa hiyo it's not cool pia kuihusisha brand moja kwa moja, lakini as a person kwako inaonekana kama vile like probably deal yako wewe na Belaire ikoje, ndio maana fans wanaona Rosa Ree hapati the same treatment.
My deal with Belaire, regardless of Rick Ross kumpost Diamond au kumpost Hudda Monroe, deal yangu na Belaire is still active na bado inaendelea. My deal is with the company, not with any artist ambaye na yeye yupo kwenye hiyo deal. So hata nisipopostiwa, still I'm recognized as one of the ambassadors na the company, so that's okay with me.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sawa.
The playlist.